Majina ni David jana wa Kisumu. Mi nasema hivi Mr. Speaker, Mr. Speaker, penye hii bunge inaendelea inatupeleka, nafurahia sana. A time will come when chenye utakuwa umeachieve kwa Jacaranda ni mtu akikuja hapa mbele unampea majina. Siku yako itafika tu.
Abeni sai.
Sio saa hii, saa hii uko side mzuri. Mr. Speaker, I don't want to dwell much on mambo ya goons because nangoja siku yenye Murkomen atajipata na goons kwa gari yake. It is coming soon. Juzi tuliona Koech alijipata hata hana hata security. Wenye wako nyuma ni goons wote na wanamwambia aingie expressway. So I'm happy with what is happening. Hizo maumbwa wameplant, wameshaona ya kwamba hawawezi enda kwa common mwananchi, wanaenda kwa hao viongozi wa juu, ma MPs, governors, na watachagua ni wa one term ama two term. Wao washatolewa na wataingia kwa kila gari ya kila kiongozi mwenye ako elected na watakula yao. So wewe wakiingia, bahati mbaya wakiingia kwa gari yako, wapatie yao juu serikali imewalinda. Nikikuja kwa mambo ya ni strategy gani yenye opposition itatumia kushinda 2027. I have this message, Mr. Speaker. Kwanza nataka hao watu waelewane hivi. Chenye Rigathi Gachagua anafanya Mount Kenya, it is for the benefit of the opposition. Why am I saying so? Mr. Speaker, ili Ruto asipate kura Mount Kenya, make sure ya kwamba Mount Kenya ni DCP. So that akipata governor, apate senator, apate MCA, apate MP, hakuna venye utaniambia ya kwamba kura ya rais imeenda side ingine. Let Mount Kenya ikuwe DCP. Let Ukambani ikuwe Wiper. Let Kisii ikuwe Jubilee. Alafu Western, nyinyi pia kujeni na party yenyu. Make sure from governor to MCA intoka hapo. So that huyu jamaa akikuja kuiba kura yenyu hatapata juu hata kuwa kama kuna madoadoa za party hapo, hapo ndiyo atatumia kuiba kura zenyu. For example, last election hapa Mount Kenya Jubilee ilikuwa inang'ara. Wakati wale walikuja na UDA na UDA ikapenya, hawa serikali walienda wakalala side ya UDA yote na wakapata kura mpaka wenye walikuwa wanafikiria MCA ni Jubilee, anaamuka asubuhi anapata MCA ni UDA. So mkiweka chama moja kwa hiyo stronghold, hakuna venye watasema ya kwamba huyu alipigia MCA, akapigia governor, akapigia MP, lakini kwa rais akaenda akapigia Ruto. Hiyo itakuwa strategy ya kwanza. Strategy ya pili, mimi nawaomba watu wa opposition, huyu huyu tu wenye wanasema hapa Jacaranda kila siku wanamuita jina, mtu wa Sifuna, usikasirike wakati Sifuna anatajwa, anapewa umaarufu. Yule mwenye atajwi ana umaarufu. Hapa Jacaranda umewahi ona mtu na nguo ya Oburu? Iko? Nani ako na nguo ya Oburu hapa?
Onge.
You that person huwezi muongelea hapa. Utapata nguo ya Orengo, utapata nguo ya Babu, utapata nguo ya Sifuna, utapata nguo ya kila mtu, lakini ya Oburu, hata Oburu mwenyewe anavaa ya Raila.
Empty levels.
So wakati wanaongelea mambo ya Sifuna, nyinyi mfurahie juu wakati sisi tunafanya mambo yetu, unapata ya kwamba Wanga ako na audacity ya kukuja kupatia ndugu yake maneno ama chakula, lakini huyu mtu wa Jacaranda mwenye anatoka Homa Bay tena ana club na anapigiwa simu nikiwa kando yake, anasema hata shilingi sina, na chakula yake inaenda Kisumu.
Kia kanyo timanya kama wawuog e bunge wadhi kumwa. Sasa go isi.
So Mr. Speaker, Orengo amekutengenezea mochari, soon utatujoin huku. So Mr. Speaker, siasa ya Kenya penye imefika saa hizi, siasa tupigi na feelings.
Penye tumefika kama wananchi, tumekuwa kwa hii Jacaranda tukishikana hadi mashati. Siku ya election ikifika, ni sisi wenyewe tunakujanga hapa Jacaranda tukiombolezana. So mahali niko isikusumbue. Na ngoja election ikishatangazwa, kuja uniambie, kwa hiyo serikali yenye ulikuwa unapigania imekusaidia na nini? Usishtuke ya kwamba hata hiyo serikali yako utanipata niko mbele yako. Juu hata Gachagua hakujua ya kwamba kuna wenye watakuwa mbele yake kwa serikali. So usikuange sana na maunjam sana. Piga siasa na akili, weka kifua nyuma na tumbo weke mbele.
Akili juu.
Nikimalizia, nataka kuambia Gladys Wanga hivi. Ulishaamua ya kwamba unaenda kukua gavana wa Homa Bay. Mambo yako tulimaliza hapo. Lakini wacha kutumia vitu mbili. Number one, wacha kuchukua chakula ya watu wa Homa Bay unaleta Kisumu. Kisumu tuko sawa. Number two, wacha kuleta wale watu wa mshale ati wanakuja kujaribu kuinterfere na de facto wakiwa na Sifuna.
Koma.
My friend, ODM, hii ODM hao wenye unaona hao walikutangulia. Na hata Raila Odinga alipokuchagua kama chairman hakuona ya kwamba unaweza. Mi najua kwa nini alikuchagua, nitakwambia kwa meeting nyingine. Lakini saa hii baba yuko, na saa hii najua hata ODM venye iko hii yenye naona Oburu akienda nayo, hata kuna nomination itafanywa. Wacha huku sisi tupange kazi yetu, na wache Orengo afanye kazi yake wakiwa na Sifuna. Wakati itafika hata utawapata hapo mbele yako. Na hebu tafuta venye unaweza tafutia hata huyu chairman wako, hata nguo moja tembee hapa Jacaranda. Ah, yuko ako tu na ng'ou peke yake na mtu mmoja hapa Jacaranda.